Yesu wa Tongaren,
Amina,
habari ya jioni.
tuko salama.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tunakupigia simu kutoka Radio 47. Hapa ndipo.
Amina,
Unaendelea vizuri?
naendelea vizuri,
Familia?
iko sawa, kasi ni sawa kabisa. Amina.
Mungu anasemaje huko?
Mungu amekuwa mwema. Naombea hii ulimwengu watu wake wakombolewe na kuokolewa.
Kazi imeongezeka ama imepungua Yesu?
Nini hiyo
Kazi imeongezeka ama imepungua?
imeongezeka?
Tunakuwa na ajali nyingi sana Yesu hapa Kenya, ndugu yangu. Mbona utusaidie? Mbona umuongeleshi Mungu atuepushe na hizi ajali nyingi hapa Kenya sasa hivi?
Hilo jambo tunaliombea Mungu atende na ushindi upatikane. Licha pia kuna maandiko, usome kitabu cha Yeremia 15 utapata hapo neno kuanzia penyewe mpaka 4 hapo.
Inasemaje?
Nataka wewe uandike tu, utasoma hicho kitabu kulingana na hilo swali lenye umeuliza.
Amina.
Amina,
Tupigie simu kwa sababu Yesu, huwa tuna kitengo hapa ambacho kinaitwa Hii Si ya Kusahau, ambapo tunapigia mtu simu alafu anatuambia kama kitu kimoja ambacho kiliwahi mtokea maishani ambacho anakikumbuka mpaka leo.
amina.
So tumesema wacha leo tumpigie Yesu atuambie, je, ni kitu gani kiliwahi mtokea maishani akikua ama akiwa mtu mzima ambapo mpaka leo anakikumbuka.
Ehe.
Hata kama ni ndoto kutoka juu utuambie.
Asante, asante. Mimi nakumbuka jambo moja nikiwa na miaka 10
Naam.
nilikuwa nikitokezewa na malaika wa Mungu akija wakinipa salamu,
Ehe.
nikifurahi sana, nikielezea watu wa jamii.
Ehe.
Haya, iwa katika hiyo hali nilikuwa naona mbingu juu, nyota zimeangaza.
Naam.
Pia natembea katika ulimwengu wa kiroho, nafika mahali sauti nasema, angalia, tazama chini. Nikiangalia chini sasa ni kama miisho ya dunia, nina pia nyota chini, naona juu angani tena nyota. Na penye nimesimama na sauti nasema, utashuka mpaka penye nyota zipo hapo. Sasa nikishuka, nikifika kwa hiyo inji ya nyota, najikuta nimevaa kanzu nyeupe na fimbo ya bakora mrefu, nikilea hizo nyota. Sasa saa hii naona Mungu ametenda.
Naam. Kwamba sisi ndio hizo nyota.
Ni mambo yenye si niko na
Sisi ndio hizo nyota ambazo unazilea.
bas, nilikuwa nikisilea nikiwa na miaka 10. Sasa leo hii wakati ni Mungu ametenda mambo yake, naona niko na mitume wangu wanaitwa kwa majina ya wale manabii walioshinda vita.
Naam.
Ndio nikasema, oh, kumbe ni haya yenye Mungu alikuwa akinena nami tangia umri huo.
Ukiwa mdogo.
Amina.
Na pengine nikuulize, wakati ulikuwa ukiona hao angels, ulikuwa hauogopi? Ulikuwa unaongea nao nini? Walikuwa wanaongea lugha gani labda?
Walikuwa wanaongea lugha ya Kiswahili tu,
Ala.
Kiswahili sanifu.
alafu
Walikuwa kina wala bin wala.
walikuwa wanaongea lugha ya Kiswahili, alafu tena walikuwa wakifika mahali wanaongea lugha hii ya naita lugha hii ya kiroho
Hii speaking in tongues.
hiyo
Na ulikuwa unaielewa?
Hebu tueleze walikuwa wanaifanyaje?
nilikuwa naielewa,
Kwa mfano kama jambo moja walikuambia ilikuwa jambo gani labda na hiyo in tongues?
Walikuwa wakieleza ya kwamba wewe utatimiza mpango wake Mwenyezi Mungu. Mungu amepanga na ukae katika maisha ya utakatifu.
No, iseme tu vile walikuwa wakisema wakati wakiongea in tongues. Walikuwa wanaongea vipi Yesu?
Atakumbuka kweli ni kitambo.
Ana memory huyu ni Yesu.
Luka ya kiroho hiyo, tafsiri yake walikuwa wanasema ya kwamba mimi ni mteua wa Mungu.
Au sio?
Okay.
Sasa walikuwa wakiingia wakiongea na mambo mengi sana, na nilikuwa nikifurahi.
So unasema walikuwa wakiongea Kiswahili na lugha ya roho.
Sana sana ilikuwa lugha ya Kiswahili alafu na lugha yao sasa ilikuwa ikibadilika pia, najikuta naongea hiyo lugha.
Na nikuulize,
Amina.
waliacha siku hizi kuwapia ama bado wanakujia kwenye ndoto ama wanakujia hivi physically?
Pato wanakuja hata katika maono, alafu physically pia huwa wanaapia.
Okay.
Mara mwisho kuwaona ilikuwa lini?
Mara ya mwisho Mara ya mwisho kuwaona, mi naona imekuwa umeona hii Januari waliapia wakiniambia kwamba suliambiwa na Baba Mungu ya kwamba kwa siku 460 ujumbe wako utakuwa umetembea kila nchi kote duniani. Na wakasema ya kwamba sasa utakuwa na ibada ya shukurani tarehe 23 na 24 na 25 mwezi wa pili.
Okay.
Sasa ya Januari walinena hivyo ikielekea kuisha.
Na imefanyika.
Tulifanya, maana walisema no usisahau. Sasa tukashukuru Mungu.
Amina.
Amina.
Asante sana Yesu kuweza kuongea nasi sasa hivi. Mtoto alipata gas lakini.
Alipata.
Na miujiza hivi umefanya gani labda?
Naona mambo ya Mwalimu Yesu ama Yesu akijitangaza kwa ajili ya miujiza atakuwa anajisifu.
Okay.
Kwa mpigo tena zaidi.
Kwa hiyo unangoja watu wakusifu.
Wacha tu Mungu mwenyewe kazi yake itukuzwe na watu wenyewe wapate ukombozi.
Kuna jirani yako hapo aliniambia uliwalisha na kuku mmoja bwana, kama alivyofanya Yesu na samaki.
Hivyo ndivyo ilivyo. Hata huu mwaka naenda kuwa na maajabu mengi sana.
Okay.
Kabla tukuache uende, dunia inaisha lini?
Amina. Kulingana na hali ya dunia kuisha, dunia ukisoma Isaia 24 hapo
Naam.
utaelezewa tu Mwenyezi Mungu atausokota uso wa dunia kuifanya ukiwa. Dunia yenyewe haishi, ila tu kisasi hiki ambacho Mungu ameweka katika uso wa dunia
Okay. Naam.
kuanzia mwaka huu ukielekea, kuna kila jicho litamtazama yule farasi aliye na mtwara kichwani,
Okay.
na yule farasi kila jicho litamtazama. Na hii hali wakati niliambiwa itakuwa 2058.
2058.
2058.
2058, lakini si ati dunia kuisha.
Naam.
Watu ndo watakuwa extinct.
So unaona wakati wa Sodoma na Gomora, wakati wa Noa.
Noah. Sasa wewe mwenyewe pia utadedi ama wewe utakuwa unamaliza dunia?
Utakuwa wapi?
Kulingana na hali jinsi ilivyo, mimi ni uzima.
Wa milele.
Tangia uumbaji nalikuwa na baba,
Amina. Okay.
Kwa mpigo tena zaidi.
Kwa hiyo wewe hautafariki.
nalikuwa na papa tangia mwanzo. Ukiingia katika maandiko matakatifu utaona ya kwamba Yesu ni uzima. Hata yale yaliyotendeka nikiwa kule Middle East Israel
Ehe.
ilikuwa imetabiriwa.
Kwa hiyo unasema viganjani upo na alama za misumari.
Ni kazi ya Mungu
Walikusulubisha.
hiyo miaka 2000 iliyopita.
Amina.
Asante sana Yesu wa Tongaren kuongea nasi hapa hivi katika Radio 47 hapa ndipo.
Alafu nilikuwa naomba hivi, nilikuwa naombea Wakenya sana, Mungu awafumbue macho pia wapate kuona kila ambacho kinaendelea, maana Mungu ameweka meko matatu katika nchi ya Kenya, na juu yake kuna chungu na divai ndani, mirija imesapa imeelekea mataifa yote, mabara saba. Sasa ombi langu kwa Wakenya wote, naomba Mungu awafungue, awaondolee ule utando wa buibui katika mboni, wapate kutazama kila ambacho kinajiri katika nchi ya Kenya na hata katika ulimwengu mzima,
Na waone. Asante sana Yesu wa Tongaren kuongea nasi.
maana kuna hukumu
Inakuja.
inakuja. Hata nilikuwa naambia wengine hivi, na huu ni unabii, na kama watu wanasikiza washike huu unabii.
Ehe.
Okay, naandika hata chini.
Yerusalemu ya kwanza ni kule Israeli, lakini Yerusalemu ambayo imeshuka kutoka mbinguni ni hapa Kenya,
We.
na mataifa yote yanaenda kukusanyika hapa Kenya. Hata nyinyi mtakuwa wazima. Wacha niwatolee unabii,
Amina.
unaenda kushuhudia hili jambo.
Kwa mpigo tena zaidi. Nikuulize, katika ulimwengu wenu bangi ni mbaya?
Amina. Bangi
Yeah.
kulingana na hali jinsi ilivyo,
Ehe.
kitu chochote ambacho ni kilewesho, ukisoma kitabu cha Habakuki 2:15 hapo utaona ya kwamba kinacholewesha kinafanya mtu ananajisika.
Ndio. Okay, ushaitumia
Wewe ushawahi tumia bangi?
Sijawahi,
kabisa?
Hata moshi wake kufikia?
Hata sigara tu kwanza.
Eh.
Ya, tangia utotoni sijawahi.
Unajua watu wanatumia?
Watu
Eh, wanaotumia unawajua?
si watu duniani, hiyo kitu huwa nasikia wakisema wanatumia. Vile mnasema hivyo, watu kuna wenye wanatumia,
Asante sana Yesu wa Tongaren kuongea nasi katika Radio 47. Hapa ndipo.
lakini ni kinyume na maandiko.
Okay.
Asante sana.
Na busa?
Usa
Eh.
usa pia sijawahi tumia.
Sasa Yesu wa Tongaren, wewe hulewi, hunywi pombe, huvuti sigara, huvuti bangi.
Ehe, amina, amina.
Tunajua uraibu wako ni upi.
Mimi huwa natumia tu divai ya mbinguni.
Kwa mpigo tena zaidi. Asante sana.
Na sakramenti.
Amina.